Habari gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Clouds Digital? Mimi naitwa Favi. Kama kawaida, kila Jumapili tunakuwa hapa tukipiga story mbili tatu na wageni wetu mbalimbali ambao tunakuwa nao katika wiki hiyo. Na leo kwa neema ya Mungu nimempata mmoja wa watu ambao nimewatafuta kwa muda mrefu, nimemsumbua tena Instagram ni mpaka akaona huyu binti basi nimpe anachotamani kukipata. Leo nipo na Aggrey na tunaenda kupiga story nyingi tofauti tofauti mbalimbali ambazo utapata kuzisikia hapa siku ya leo. Lakini ninaamini pia ni vitu ambavyo vitakujenga, vitakufundisha. Ninaamini ukitoka hapa you have a full package ya kitu kizuri ambacho unaweza kukifanyia kazi katika maisha yako. Mimi naitwa Favi. Karibu tuwe pamoja na leo nipo na Aggrey. Aggrey, habari zako?
Safi kabisa.
Asante sana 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 kwa kukubali kuja leo.
Hamna shida.
Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu, lakini pia nimekuwa nikifuatilia vitu mbalimbali ambavyo sasa hivi unavifanya. Niseme na kufurahia, nafurahia kuona kile ambacho unakifanya katika ufalme wa Mungu. Pia nafurahia kuona namna ambavyo una impact maisha ya watu mbalimbali kwenye jamii ya sasa hivi. Na ninafurahi kuona vitu tofauti ambavyo unavifanya kupitia mitandao ya kijamii.
Amen. Sifa na utukufu vimrudie Mungu.
Amen. Wakati tunaanza hapa, kabla hatujaanza, nikawa nimekuuliza swali kuhusu wewe kukutana na Yesu. Kwamba ilikuwa ni mwaka gani? Kwa sababu kwa wale ambao sisi tumekufahamu kupitia Instagram, mitandao ya kijamii, unajua tena na vitu kama hivyo. Nikasema hebu labda tuanzie hapo. Wakati gani ambapo sasa huu ulikuwa ni wakati ambapo ulisema sasa naona nimfuate Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11. Ila kabla ya hapo mimi nimezaliwa kwenye familia yenye dini sana.
Okay.
Mimi kwetu ni Wasabato. Kwa hiyo nilikuwa ni Msabato, nilibatizwa, nilipita Pathfinder Adventure nini zote hizo. Kwa hiyo nilikuwa Msabato na nimekuwa naimba Sabato. Kwa hiyo katika ukubwa wangu katika mambo ya kumaliza form 4 ujana ujana hivyo ndio nikaja huko duniani sasa. Lakini baada ya yote hayo, mwaka jana mwezi wa 11 nakumbuka nilikuwa naumwa, napitia changamoto kidogo nyingi, lakini kwa uwezo wa Mungu niliweza, kwa sababu niliweza kusali, nikasali toba, nikaomba rehema na Mungu akanisikia kile nilichomuomba.
Okay. Yeah.
Hatimaye mpaka sasa hivi niko hivi.
Okay. Wakati unaniambia kwamba uliamua kurudi kanisani, tumekuwa na changamoto kubwa kwenye makanisa yetu mengi, hasa haya ya kiroho, kwamba mtu anapoingia watu wanakuwa too judgmental, namna ambavyo watampokea, namna ambavyo watamkaribisha katika nyumba ya Mungu, kwa sababu labda mtu alikuwa ni aina fulani. Tuliwahi kuongea na dada mmoja ambaye alikuwa anafanya muziki anaitwa Pretty Kind, I hope kama unamfahamu. Aliwahi kusema hii kwamba ni issue kwamba anapofika kanisani watu kwa sababu ya vile ambavyo alishawahi kufanya au vile alivyokuwa watu walikuwa wanamjudge tofauti. Vipi kwako watu namna walivyokupokea?
Mimi nimepokelewa vizuri, sijapokelewa kwa vibaya. Kama kuna mtu alinipokea kwa ubaya, mimi sikumuona kwa sababu sikufuata mtu kanisani.
Yes.
Mimi nilifuata imani yangu, nilifuata Mungu kwa sababu mimi nilisikia sauti kabisa ikiniambia rudi kanisani. Kwa sababu mimi katika pia kuomba kwangu niliomba na nikatoa kama viapo kuwa nitarudi nikutumikie. Kwa hiyo nikawa narudi, sikurudi kwa kuangalia mtu atanionaje, atanijaji vipi. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa ananiangalia kuwa yani kama ananijaji, sikuwa na attention naye kwa sababu sio yeye nilomfuata kanisani, na makanisa yamewekwa kwa ajili ya wenye dhambi.
Yeah.
Tumrudie Mungu. Kanisa ni kama hospitali, wanaenda pale ni mgonjwa. Sio watakatifu wote wanakaa kanisani.
Yeah.
Kuna watu wengi wamekaa kanisani lakini wamejificha tu nyuma mgongo wa kanisa, lakini sio kila wanachokifanya kuwa vinampendeza Mungu. Yes. Kwa hiyo kama hizo tabia za kanisani zipo za watu kuangalia watu vibaya na kujaji, inabidi tu waziache. Na pia makanisa wajifunze kupokea watu wanaotoka nje ambao wamepoteza tumaini, na wakija kanisani wawashike mkono.
Yes.
Kuna baadhi ya makanisa mengi sana hawawezi kuwashika mkono watu wanaotoka nje yani.
Nje.
Unaweza sio kwa mimi, inaweza kawa kuna labda mama mjane amepitia changamoto nyingi, anarudi anakuja kanisani kwa lengo la kurudi kwa Mungu kwa sababu alipotoka amechoshwa na mambo ya duniani.
Yeah.
Anarudi akija kanisani, kanisa alimuulizi ni baada ya kumpokea Yesu. Yule mama hatokula mikate ya Yesu pale kanisani, hatakuwa anakula na familia yake damu ya Yesu.
Yeah.
Lazima kuna mahitaji ya nyumbani.
Ni vizuri tukamuuliza mtu, umekuja ndio kanisani, tumekubatiza, unajishughulisha na nini?
Mm.
Je, una biashara ya kukufanya wewe ukaendelea kuishi, kusurvive?
Mm.
Kwa sababu watu wengi wanaokoka wanaingia kanisani, wanarudi nyuma kwa sababu hawana kipato endelevu.
Mm.
Kwa hiyo mtu anavyokuja tujaribu kumuuliza utawezaje kujikimu kimaisha, ili kama kanisa lichukue jukumu la kumsaidia mtu kama ni mtaji, ana sehemu ya kukaa, apate sehemu labda ni chumba, alipiwe hata miezi 6, na ile mtaji itaweza kumuendeleza yeye kwa ajili ya kuendelea kuishi baadaye.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tusipokee tu watu tunawabatiza tunaweka kanisani, baadaye wanarudi nyuma, tunaendelea kuwalaumu, amerudi nyuma, ameshazoea hizo tabia. Sio kama amezoea, hakuna mtu anayependa shida, kila mtu anataka aishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuulize watu, utaweza kujikimu kimaisha?
Yes.
Kama kuna uwezekano wa kumsaidia asaidiwe. Sikapu sadaka zinapita kila siku, zinapita, tunamsaidia fulani ili aweze kujiendeleza, ili tusione mtu anarudi nyuma tena.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Yes.
Hongera sana pia umeongelea hapo swala la kanisa kuweza kumwezesha mtu kuwa na kitu cha kufanya.
Yes.
Nikakumbuka kwamba pia ulifungua biashara yako hivi karibuni. Hongera sana.
Asante sana.
Mimi nilikuwa natarajia kwamba wakati unafanya launching ya ile biashara kwamba bila shaka ningeona mastaa wakubwa, wale waliokuwa marafiki zako na wale watu walikuwa karibu na wewe kwa kipindi kile wakikufurahia na kukusherehekea, lakini sikuwaona wengi kama ambavyo nilikuwa nikitarajia. Nini kimetokea?
Nadhani kwa sababu ni kitu ambacho hakiwahusu.
Mm.
Ile biashara ni ya kwangu
Mm.
na haikuwa midomoni mwa watu, na ndio maana labda wengine walikuwa wajui, lakini niliwaambia kuwa nina biashara nafungua, na wengi walianza kunisupport tokea mimi nimeanzia kuuza mitumba yangu nyumbani.
Yeah. Mm, mm. Mm.
Kwa hiyo na post online, wengine wanaagiza nyumbani. Kwa hiyo nadhani unajua kuna mtu anaweza asijue kama utafikia hatua ya kufungua duka.
Yes.
Yaani imekuwa kama surprise kwao, na unajua watu wengi wanasubiria tuone itaishia wapi, tuone itafikia wapi, yani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu na mapokeo yake. Unajua labda tusiongelee sana, unaweza mtu akawa labda hajapata muda, labda muda ukifika mtu atakuja.
Yeah. Mhm.
Hivyo.
Okay. Kwenye safari yako pia hii kwa sasa hivi namuona sana mama yetu Lilian Mwasha. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana inspire mabinti wengi, wanafanya kazi kubwa katika ufalme wa Mungu, lakini tumemwona pia kwenye sehemu ya maisha yako mkizunguka pamoja kwenye huduma sehemu tofauti tofauti, akikuombea, akikutia moyo na vitu kama hivyo. Lilian Mwasha mlikutana vipi, ilikuwaje na ana play part gani kwako?
Lilian Mwasha ni mama.
Mm.
Mimi wakati na sali nilipata kama maono.
Mm. Mhm.
Na ndio maana watu wanasema nilikuwa chizi, si nilifungwa kamba nini, ni kweli, lakini katika ule uchizi nilikuwa kama kuna vitu naelekezwa.
Mm.
Kwa hiyo katika yale maelekezo Lilian Mwasha nilimuona, mimi ndo nilimpigia simu mwenyewe.
Mm.
Nikamwambia nimeona hivi na hivi na hivi. Yaani akaniambia basi nakuja.
Mm.
Yeye alikuja muda huo huo nilipokuwa hospitali alikuja, nilimwambia wakati unakuja niletee Biblia, akaniletea, akaniombea. Ndio mwanzo ulipoanza mimi na Lilian Mwasha hapo. Kwa hiyo yuko kama mama yangu.
Mhm.
Unajua mimi nilipoteza mama yangu toka niko form 2.
Mm. Okay, pole sana.
Kwa hiyo Lilian Mwasha amekuja kwenye maisha yangu, ameplay part ya mama.
Mm.
Mama yangu mimi alikuwa anaitwa Lina. Kwa hiyo nikimuona Lilian Mwasha namuona kama niko na mama yangu bado.
Mm. Yeah. Mhm.
Yes. Kwa hiyo ana play part kubwa sana kwenye maisha yangu, na ni mama ambaye hata usiku wa manane nikihisi kama kuna kitu kina shida, nampigia simu, tunaomba, tuna group yetu tunaomba pamoja kila siku saa 8 usiku.
Mm.
Kwa hiyo yani ni mama ambaye anajali, ana upendo, ananishauri vitu vingi.
Mm. Mhm.
Yes.
Okay. Sawa. Katika kitu ambacho nilikipenda sana na nilikwambia pale mwanzo kwamba nilikuwa napenda vile ambavyo unafanya ni elimu ambayo ulikuwa unatoa ya malezi kwa watoto. Na mimi ni mama na mtoto pia wa kiume.
Hongera sana.
Asante sana. So nikawa ninafuatilia kila siku namna unavyofundisha, zile elimu unazotoa na vitu kama hivyo. Na nikasema siku ambayo nitapata nafasi ya kukutana na wewe na nikaongea na wewe, nitatamani kuuliza zaidi na kujifunza zaidi kwenye hivi vitu ambavyo ulikuwa unaelekeza na unafundisha katika mitandao ya kijamii. Kwanza unaona kuna changamoto gani kwenye malezi kwa wazazi wa sasa hivi ambayo yanasababisha labda vijana wengi kupotea, kuwa watoto wa mtaani, kurudi nyuma na kufanya vitu ambavyo havipendezi?
Changamoto zipo nyingi kwa sababu sasa hivi wazazi wengi ni vijana.
Mm. Mm, mm.
Tofauti na ile zamani, vijana wa zamani walikuwa wale wenye maadili.
Mm.
Ukikuta mtoto anachapwa na mama yake au amechapwa na ameadhibiwa na jirani, hakuna mzazi anao blame sana, yani anaoweza kuongea sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi imetokea kuwa vijana wengi wanaipenda dunia kuliko kupenda watoto wao.
Yaani wanaepuka malezi, wanaachia wazazi, kitu ambacho si sawa. Mtoto wako unatakiwa umlee wewe mwenyewe. Wengi wanaachia ndugu, wanaachia mabibi. Bibi unakuta naye ana majukumu mengi. Kwa hiyo ni vigumu kukaa na wajukuu wote. Yaani nyinyi mmezaliwa kuna watoto watano, wote kila mtu akamletea wajukuu hapo bibi mmoja. Hawezi kuwa na nani anawalea wote, na unajua mabibi wanavyoendekeza watoto muda wote atamlea yani vile kimayai mayai, yani atamdekeza, yani usifanye, kwa hiyo atakaa hivyo.
Yeah. Namdekeza.
Kwa hiyo ni vizuri kila mzazi akashika majukumu yake mwenyewe kwa mtoto wake. Sidhani kama wewe utaamua mwenyewe kuzaa watoto wako watatu wakakushinda. Ni kitu kigumu sana. Au ukaamua kuzaa watoto wako wawili wakakushinda. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni wazazi wenyewe wanakwepa majukumu yao kama wazazi.
Ambapo wengi sasa hivi anakuambia oh, nina shughuli, nina kazi, nina vitu hivi ndio.
Hakuna shughuli ambayo inakushinda wewe kukaa na mtoto wako. Yaani wazazi wamekuwa yani wana mambo mengi kiasi kwamba ndio maana unakuta mama, yani mama anakuwa peke yake, yani single mother, au baba single daddy peke yake anachua mtoto mwenyewe, kwa sababu wazazi tayari wao wenyewe wameshajijengea mambo mengi, hawawezi kuishi pamoja. Yaani kila mtu kwenye nyumba yeye ni fahari. Hiyo 50-50, wewe mwanamke naye anafanya kazi, mwanaume naye anafanya kazi, hiyo ndio inafanya watoto tunawaumiza. Kwa sababu wazazi tayari mtaanza kushindwana. Mkishashindwana kila mzazi anaanza kujipambania. Nipambane kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo ndio inakuwa yani yule mtoto anakuwa chini ya malezi ya dada wa kazi au malezi ya bibi na babu, ambacho kitu sio sawa. Mzazi wewe ndio mwenye uchungu na mtoto wako. Ukikaa naye mwenyewe ndio utajua mtoto wako anaenda njia zipi. Utajua muda wa mtoto wako anarudi shule saa ngapi, muda huo mtoto anatakiwa amesharudi shule, muda huo mtoto ameshafanya homework, muda huo mtoto amekula, muda huo mtoto ameoga, muda huo mtoto ametoka kucheza. Kwa hiyo ukiwa na ratiba zile za mtoto wako, lazima utakuwa unaenda naye sawa kuliko kumwachia dada. Wewe umerudi saa 4 usiku, umerudi umechoka. Mtoto akija kuongelesha kitu kidogo tu, lazima utapiga makelele. Hujui nyuma huku mtoto anapitia changamoto gani. Wazazi wanakuwa sana wakali kwa watoto.
Umeongelea hapo issue ya wazazi kuachana na kila mmoja akaamua kujipambania kwa sababu kutafuta usawa, kila mmoja anasema napambana kwa ajili ya mwanangu, napambana kwa ajili ya mwanangu. Na tumekuwa na wimbi kubwa hilo la single mother, na wengine ni baba ambao hawapo kwenye maisha ya watoto, kwa hiyo ni kutuma tu matumizi na vitu kama hivyo. Unafikiri pia hii wazazi kutokuishi pamoja na kuwalea watoto kwa pamoja inachangia watoto kukosa maadili?
Inachangia sana sana sana, kwa sababu unajua kuna ile wewe ndo mama unakaa peke yako na mtoto. Mtoto weekend anakuambia nataka kwenda kwa baba. Hapa katikati kuna distance kubwa. Unajua kuna wazazi ambao hawawasiliani kabisa. Yaani wewe na mzazi mwenzio hamuwasiliani kabisa. Kwa hiyo wewe unaamini kwa mtoto anaenda na atafika. Hapa katikati kuna distance kubwa ya kutoka nyumbani kwako mpaka kwa baba mtoto. Hapa katikati hatujui mtoto anapita wapi. Ataenda kule, kule atakutana baba wa kambo na mama mwingine. Hauwezi kujua malezi ya kule yakoje. Na mtoto ataenda kule atakaa weekend nzima, karibia siku mbili zote. Kwa hiyo huwezi kujua kule anaishi kwenye mazingira yapi. Na utakuta mtoto ndo anapenda kweli kwenda kule. Yaani ukishaona mtoto anapenda sana kwenda sehemu hiyo, jiulize huko kuna nini, kwa nini kila akifika weekend kashabeba kibegi chake huyu anataka kwenda. Lazima ujiulize hapo kwa nini anafurahia kwenda kule. Kuna kitu gani kinachomfanya yeye apende sana kwenda kule. Kwa hiyo ukishaweka hizo question mark, kwa lazima mtoto anajua hapa mama kashaanza kushtuka hapa. Kwa hiyo mtoto anakuwa anapunguza punguza, lakini sasa wewe huna muda wa kuangalia kwa nini mwanangu hichi kitu anakipenda. Ndio hapo tunapoumiza watoto.
Kuna moja ya fundisho kama unatoa ukasema kwamba pia wazazi tuwe makini na vitu watoto wanavyorudi navyo nyumbani. Ni kwa nini? Kwa sababu tunaamini labda mtoto bila shaka ana save au ana vitu kama hivyo, kuna mahali labda anatoa au kuna nini?
Mtoto kusevu sio kweli. Wewe umpe mtoto wako shilingi 2000 labda. Sasa hivi watoto wanapewa hela nyingi. Sisi zamani tulikuwa tunapewa 300, 400. Yaani umepewa hela nyingi 500. Hiyo kubwa kweli hapo unapewa. Lakini sasa hivi watoto wanapewa hela nyingi, ndio wanaweza kawa na save, lakini mtoto wako anarudi na zawadi unashindwa kumuuliza tu ametoka nayo wapi. Unajua kuna sasa hivi maisha sasa hivi binadamu sisi bwana tuna roho mbaya sana. Kuna mtu amekaa nje anasubiria tu mwanao apite amharibu. Sijui wanakuwa na shida gani. Sijui ni mnakuwa yani sijui wazazi tunakuwa tuna mabifu kiasi kwamba mtu anakuwa anamsubiria mtoto wa fulani apite, mimi nia yangu huyu mtoto nitamlagai mpaka nimuharibu. Kwa Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto anakuambia mama, mimi naenda kucheza mpira sehemu fulani, na wewe hujui hata kama kuna hicho kiwanja.
Mm.
Anaenda mtoto anarudi na ice cream, anarudi sijui na mpira, au anarudi na, unamuuliza tu nani, anko fulani kanunulia zawadi. Na inakuwa ni tabia endelevu, kila siku huyo anko anamnunulia zawadi.
Mm.
Wewe ujiulize tu upate mashaka, kwa nini anamnunulia mwanao? Ina maana ananunuaga vitu vingi anawapa watoto wote mtaani au ni mwanao tu peke yake? Kwa nini anampenda?
Mm.
Ufuatilii, unakaa tu kimya, unalizika. Ndio hiyo mtoto unakuta anagaiwa, anarudi kesho kutwa ana PS4, sijui PS3, sijui PS5, wewe unakaa unacheka tu. Anko wake anampenda, anampenda kweli. Kwa nini ampende tu mtoto wako?
Mm.
Amnunulie vitu vya gharama na wewe unakaa unashangilia. Lazima ujiulize kuna nini nyuma yake. Labda ndio inakuwa ya kumziba mdomo, kuna kitu anamfanyia, labda ndio hiyo anamziba nacho mdomo, asiwe anaongea.
Mhm.
Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wakae karibu sana na watoto. Waangalie vitu wanavyotumia, wanatumia kwa ajili ya nini? Kwa nini wanavipenda? Na sasa hivi unakuta mzazi hataki kumnyima mtoto kitu kwa sababu atajisikia vibaya kwa sababu wenzia wanavyo.
Mm. Mm.
Sasa hivi watoto wengi wanatumia iPhone. Vijana wengi, ndio mwingine hata hajafika sekondari wanatumia iPhone. Kwa sababu kuna fulani pia alinunuliwa na baba yake. Sasa ile ndio napelekea watoto sasa, wewe ukiwa haupo, mtoto anakuwa anatamani kupata kile kitu kama wewe ulichokuwa unampatia. Hana mtu wa kumpatia, nani atampatia? Kuna anko fulani anaweza kumnunulia, lakini ili amnunulie lazima amfanyie kitu fulani. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa lazima akafanye hicho kitu ili apewe ile simu nzuri alikuwa anapewa na mama yake, na wewe muda huo haupo na mtoto wako ushamzoezesha hivyo vitu. Kwa hiyo wazazi wapunguze matumizi makubwa kuwapa watoto vitu vizuri wakati wao wawafundishe kila kitu.
Mm.
Kuna sasa hivi kuna watoto hawali hata miogo.
Mm.
Hawali miogo kwa sababu mzazi kashamzoezesha asubuhi ukiamka unakula sausage. Leo upo, kesho haupo. Ataenda kukaa na watu, atafadhiliwa tu na watu, labda ndugu zako, ataenda kwa shangazi yake, atakuta kule wenzao wanakula miogo na chai ya rangi asubuhi, atakataa kula, atatafuta mtu mwingine nje wa kumsaidia ili apate sausage kila siku.
Mm. Mm.
Ni nani atamsaidia kupata sausage? Ndio mtoto wako atakapojiingiza kwenye madimbu mengine kwa ajili ya tamaa, na wewe ndio ulimzoezesha kama mzazi.
Mm.
Juzi nimeona kuna clip moja, mtoto wa nani, wa Juju wa Don Fumbwe, analilia ugali asubuhi, mama nisongee ugali.
Mm.
Alafu unaweza ukashangaa, mamake anamuuliza kwani hutaki sausage? Sitaki sausage, nataka ugali.
Mm.
Mtoto wa kiume analilia asubuhi ugali, yes, safi. Analilia ugali mtoto, ukimpa ugali asubuhi na mboga nzuri, mboga ya majani nini, mtoto anakuwa na nguvu.
Mm.
Sasa asubuhi kila siku, unajua vyakula navyo vinachangia sana kuharibu watoto kwa ajili ya hormones.
Mm.
Unaharibu hormones za mtoto kwa ajili ya vyakula.
Mm.
Watoto wanatakiwa wale lishe, viazi vya kuchemsha, maji mengi, juisi.
Mm.
Lakini sasa hivi watoto wanapewa makuku, mabroiler kila siku, masausage, sausage nyingine hata mjui zimetengenezwa na nini.
Mm. Unafikiri wazazi wanatakiwa kufuatilia pia simu za watoto wao kwamba wanawasiliana na kina nani?
Sana sana sana. Na kwa nini mtoto wako wewe uko naye nyumbani anawasiliana na nani? Kwa sababu watoto wengi wanapewa simu kwa ajili labda mzazi wake yuko mbali ili wawasiliane naye. Sasa wewe upo naye hapo, yeye anawasiliana na nani?
Mm.
Na hichi kitu nimekiona kwa wazazi wengi sana, wanafurahia mtoto wake yuko form 1 labda darasa 7, anamchumba, anamchumba, anampigia, anampigia.
Mm.
Wazazi wengi wanakifurahia, lakini kile tayari kinamlemaza mtoto na anakuwa tayari kumbe mama anapenda. Kumbe mama anapenda mimi ninavyofanya hivi.
Mm.
Ile hata sio kwa mtoto tu kuharibika kuwa labda na mahusiano na ya jinsia moja, hata ile inamfanya tayari mtoto anapenda umalaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi kumlea mtoto eti kuwa akawa na mwanamke mmoja. Leo atakuwa na mchumba huyu, na maana huyu mtoto aloanza naye form 1 au darasa la 7 anachat naye, atachat naye mpaka form 4.
Mm.
Ina maana atakuwa nao tofauti tofauti. Tayari unamjengea mtoto kuwa na mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu, au mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume huyu.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima sana mzazi uwe makini na simu za mtoto wako.
Mm. Zamani kulikuwa kuna ule msemo wa kwamba mtoto wa jirani yako ni wako, na umetoka kuizungumzia pale kwenye pointi ya kwanza kabisa pale umeigusia kidogo kwamba mimi nilikuwa wewe Aggrey ukimkuta mtoto wangu amefanya jambo unaweza kumwadhibu, na utakapomwadhibu basi mimi ninakuja kuuliza tu kwamba kosa lilikuwa nini na nini. Lakini sasa hivi ni tofauti. Kitokea umemwadhibu mwanangu, basi nikija hata sitataka kujua mtoto kakosea nini, mimi nakuakia wewe. Hii kwenye malezi yetu sasa hivi Unaona ikoje? Ni kwa nini watu wanakuwa na, au ni kwa sababu labda ule upendo wa ndugu wa majirani umeondoka?
Yani sasa hivi imekuwa wazazi wengi wana ubinafsi.
Mm.
Yaani wazazi wengi wana ubinafsi, alafu ni kitu kibaya kwa sababu pia unamfanya mtoto anafanya kitu makusudi kwa sababu anajua kabisa akiambiwa mamangu atanitetea.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Akiambiwa mama atanitetea, au akiambiwa baba hawezi kukubali, hawezi kuamini, kwa sababu unaweza kumwadhibu mtoto wa mtu akaenda kusema kuwa fulani ameniadhibu kwa sababu ya, yani anaweza kusema nimepigwa.
Mm. Mm.
Nimepigwa na uncle fulani au nimepigwa na auntie fulani. Mzazi wake anakuja anakujia juu, kwa nini umpige mtoto wangu? Wewe una watoto wako. Yani imekuwa yani hivyo, wazazi wana ubinafsi, hamna mtu anayetaka mtoto wake aguswe, na hiyo ni mbaya sana kwa sababu watoto sasa hivi hawana uoga.
Mm.
Mtoto anaweza katukana hapo mbele yako tusi kubwa na wewe mwenyewe ukachanganyikiwa, lakini huwezi kumwadhibu kwa sababu mzazi wake atakujia juu.
Mm. Mm.
Na ukienda kumwambia mzazi wake anakataa, labda mpaka amkute. Yaani wazazi wa sasa hivi wao wenyewe ndio wanachangia kuharibu watoto.
Mhm.
Zamani ulikuwa hata ukienda kwa mtu hivi ukitaka kula tu chakula, mzazi akikuangalia jicho unajua kabisa hili leo nitakuma.
Mm.
Sasa hivi kawaida, yani unaweza ukaenda sehemu mtoto akaja akakupandia kwenye makochi, mama yake akwambia yani huyo, yani ukimpiga analia. Sasa ulitaka apigwe asifanye nini? Asilie. Yaani wewe ukimpiga hapo leo hatokula kabisa. Kwa hiyo unataka asumbue ili asili, ili yani imekuwa yani sasa hivi yani wazazi wenyewe ndio wanaharibu watoto wenyewe kwa mikono yao.
Mm. Mhm. Kwenye swala la kuongelea la ukali wa mzazi kwa mtoto. Nimeona pia na wakati kwa sababu ninakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ninaona pia watu wengi wanasema mimi nilishindwa kushtaki hichi kitu kwa sababu mjomba wangu ni mkali, kwa sababu baba yangu ni mkali sana na vitu kama hivyo. Ni ukali wa kiasi gani mzazi anatakiwa kuwa nao kwa mtoto ambao utampa mtoto comfortability ya kuongea pale ambapo anafanyiwa kitu ambacho sio sawa, kuweza kushtaki kwamba baba, kuna huyu ambaye ameniambia hivi, kuna huyu kanifanyia hivi, na bado akaendelea kubaki kuwa na nidhamu.
Mimi nadhani hapo tusitumie ukali, kwa sababu mtoto unapomwekea mazingira ya kuongea naye tokea mdogo hawezi kukusumbua.
Mm. Mm. Mhm.
Wazazi wanatakiwa waweke mazingira ya kuongea na watoto tokea wakiwa wadogo.
Mm.
Unakuwa na siku zako maalum, unakaa na mtoto unaongea naye, anapitia changamoto gani shuleni, nyumbani, wapi, na wewe unajaribu kumshauri kuwa hapa hivi unakuwa unakosea, fanya hivi, fanya hivi. Sidhani kama mtoto anaweza akasumbua. Na mtoto anapokuja pia anapohitaji kuongea na mzazi, mzazi huyu tayari kupokea kile mtoto anachotaka kukwambia.
Mm. Mm.
Na ndio maana hapo tunatakiwa tutumie sana hekima na busara.
Mm.
Mtoto anapokuja anakwambia shuleni kuna hiki na hiki na hiki, jiulize kwa nini shuleni kule wanamfanyia hivyo. Labda mtoto anaweza mtu akawa anambullying tu shuleni. Kwa nini wanambullying?
Mm.
Lazima uende napo shuleni uulize, kwa nini mtoto wangu anapitia changamoto hii na msemi. Kwa hiyo lazima ujue, ukae tayari kumsikiliza mtoto na ukae tayari kwa mapokeo ya mtoto wako.
Mm.
Je, hivyo unavyoambiwa anafanyiwa au anafanya ni kweli? Na unapoambiwa vile usichukulie tu haraka.
Mm.
Wazazi wanakuwa na short temper, kwa nini mwanangu amefanya hivi?
Mm.
Unatakiwa utumie hekima. Wazazi wengi hawana hekima. Tumia hekima kukaa na mtoto, kumweleza bwana, hicho unachofanya sio kizuri, hicho unachofanya kitakuletea madhara haya na haya, alafu muone yeye anaelekea vipi.
Mhm. Mm.
Vinapokushinda kuna sehemu za kwenda kuweza kumsaidia. Sidhani kama kuna kitu kinashindikana kabisa ambacho hakina msaada.
Mm.
Hata ukivuta bangi sana, kuna sehemu utaenda utasaidiwa ili upunguze au uache kabisa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kila kitu kina process. Hauwezi tu mtu kumwambia acha tabia fulani ikaachika hapo hapo. Kila kitu kina process.
Mm.
Unaenda kwa process, lakini hekima inatakiwa itumike zaidi kuliko ukali.
Mhm. Okay.
Yes.
Ni kwenye umri gani ambao ni mzuri ambao sasa mzazi anaweza akaanza kukaa na kuanza kuongea na mtoto wake kwamba labda hiki mtu akikugusa hapa mwambie no, labda hichi unachofanya sio sawa, fanya hivi na vitu kama hivyo. Ni umri gani ambao ni sahihi zaidi?
Ni umri ambao mtoto anaanza kujitambua.
Mm.
Yaani umri mtoto ambaye kwanza vile umri mtoto anaanza kuongea, anatakiwa ajue hiki anaongea nini.
Mm.
Na ndio maana unaambiwa kipindi kile ni mtoto kipindi ambacho cha kukaa na wazazi wake karibu, asiwekewe watu yani mzazi usiwe na marafiki ambao wenye tabia mbovu wa kukaa karibu na mtoto wako, kwa sababu mtoto anaona ndio anafanya.
Mm.
Anaona yeye anaenda kufanya kwa vitendo.
Mm.
Hiyo mtoto anapoanza ufahamu kujua huyu baba, huyu mama, huyu kaka, huyu dada, anatakiwa atambue pia na yeye ajitambue sehemu zake za mwilini.
Mm.
Hiki kifua, huku wapi, huku wapi, hivyo. Kwa hiyo anaambiwa kabisa hapa mtu anatakiwa kushika, huku mtu anatakiwa kushika, yani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mtoto vile anavyokuwa anajua kabisa huku sitakiwi kushikwa na mtu mwingine yoyote zaidi labda mzazi wangu au mimi mwenyewe ndio nijishike.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto vile anavyoanza kujitambua ndio hapo anapotakiwa aanze kujua hiki kizuri na hiki ni kibaya. Lakini inakuwa tofauti kwa wazazi wetu sasa hivi, wanaona mtoto ukianza kumwambia mapema atakuwa na tabia mbaya.
Mm. Mm.
Vile ukimwambia mapema ndio kumtahadharisha. Kwa hichi sasa hivi wanafundishwa kila sehemu, mtoto akishika simu tu anajua hiki kinatumika kwa matumizi gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri mtoto akaambiwa toka mapema kuwa hapa hutakiwi kushikwa. Na ile akishafikia tu akubalie kuvunja ungo, aambiwe kila kitu kiwe wazi.
Mm.
Bwana, hapa ukienda lesi kuna ukimwi.
Mm.
Ukienda hivi kuna magonjwa ya zinaa, ukienda hivi kuna mimba.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anapoanza tu kupata uelewa, aanze kuambiwa hapa ushikwe, hapa usishikwe, hapa ushikwe, hapa usishikwe. Kitu fulani kizuri, kitu fulani kibaya.
Mhm. Mhm. Umeongelea hapo kwamba watoto wengi wanajifunza sana kwa kuona, kwa kutazama na vitu kama hivyo. Lakini hapo kwa watoto wao wengi sasa hivi wadogo ambao ndo wanakuwa tunawaona wengi, kuna matumizi mengi sana ya kuangalia katuni kwenye simu, lakini pia kuangalia TV muda mrefu na music ambazo wanaona kwenye TV na video na vitu kama hivyo. Unafikiri hivi pia vinachangia hawa watoto kuwa na tabia ambazo zisizofaa?
Sana.
Mm.
Yani kwa kipindi hichi tulichokuwa nacho watoto nao wangepunguziwa mambo ya teknolojia.
Mm.
Kuangalia angalia sana katuni nako. Hizi katuni za sasa hivi sio zote nzuri.
Mm. Mm.
Kuna katuni zimechakachuliwa siku hizi zinawekwa vitu tofauti yani. Wewe mwenyewe mzazi ukipata muda wa kuangalia unaweza ukakataza watoto wako wasiangalie TV kabisa.
Mm. Yeah.
Tuwapunguzie watoto kuangalia TV, tuwapunguzie mambo ya matumizi ya simu.
Mm.
Kuna vitu vingi vya kuchezea watoto, sio lazima simu au kuangalia TV kwa muda mrefu.
Mm. Sawa. Hongera kwa tuzo.
Nashukuru sana.
Nilikuwa natamani tuigusie kidogo tuzo hii. Ulipopewa tuzo hii, kwa mtazamaji ambao unaangalia ni East African Youth Panel Award, Golden Man of the Year, Philemon Aggrey Nyika. Tuzo hii ulipewa kwa ajili ya nini hasa kwa yule ambaye labda hakufuatilia?
Hii tuzo ukiangalia hapo juu kuna Aggrey Mitumba Crow ya nani ya dukani kwangu.
Mm. Mm. Okay.
Hii tuzo ni tuzo ziko kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa.
Mm. Mm.
Mimi hii wamenipa kwa ajili ya kunipongeza
Mm. Mm.
kwa muda mfupi kufanya vitu vizuri, kusimama kama mwanaume katika majukumu yangu.
Mm. Mm.
Pia nime appreciate sana, pia inanipa nguvu zaidi kuendelea kupambana na kuendelea kukua zaidi kibiashara.
Mm.
Yani imenifanya nijisikie mwenye thamani sana.
Mm.
Yes.
Okay. Wakati unaongelea tuzo hii ukasema imenifanya nijione imara, mwenye thamani na vitu kama hivyo, nikakumbuka kuna siku ukatutambulisha na binti kwamba sasa Aggrey anaenda kuoa. Vipi? Nitarajie kadi siku yoyote?
Hilo swali sio mahala pake mbona.
Eh?
Hilo swali mbona sio mahala pake? Leo tuko kwenye malezi eh?
Kweli?
Tubaki kwenye malezi hapo.
Tubaki tu kwenye malezi.
Muda ukifika hivyo vitu, unajua kila kitu kina process.
Mm. Yeah.
Kila kitu mpaka Mungu atoe kibali. Unajua usiingie kwenye ndoa kwa ajili ya miemko au comment za watu.
Mm.
Sasa inabidi uoe, sijui sasa inabidi uwe na familia.
Yeah. Mm.
Mimi nikiwa na familia utakuja kuilisha familia yangu.
Yeah.
Lazima mimi nijipange, nina kipato endelevu, nijue huyo mwanamke nyumbani akija tunakula nini, tunaishi.
Mm. Mm.
Unajua kuishi na mtu nyumba moja
Si mchezo.
mnatakiwa, yani kila mtu anakuja na harufu yake zile.
Mm.
Mje mpate harufu yenu moja.
Yeah.
Yani muende vile mnavo. Na sisi tunajua ndoa zetu za Kikristo mpaka kufa hiyo.
Mm. Yes. Kifo.
Kwa hiyo sasa inabidi uwe na chaguzi sahihi, umshirikishe Mungu ili Mungu akupe kile kilicho bora zaidi.
Mhm.
Sio bora tu ukurupuke tu yani mimi sasa kwa sababu ndio hivyo nishaokoka sasa basi haya nioe tu.
Mm.
Lazima ufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi ili ujue hapa umepata kitu sahihi, ufanye maamuzi bora.
Mhm. Okay, sawa. Juzi tunaona pia umefanya wimbo, umeachia wimbo wako.
Yes.
Kwanza hebu tuambie unaitwaje na kwa nini uliamua kuuandika ule wimbo?
Wimbo wangu unaitwa Usizame.
Mm.
Usizame ikimaanisha kuwa ile nyimbo nimeifanya kwenye, nimeitoa kwa ajili ya kisa cha Petro alipokuwa baharini.
Mm. Mhm. Mm.
Yesu akawa anatembea juu ya maji, akamwita Petro akamwambia njoo naye atembee juu ya maji.
Mm.
Petro alivyoanza kutembea akawa na mashaka, akaangalia nyuma.
Mm. Mm.
Alivyoangalia nyuma ndo hapo alipoanza kuzama.
Mhm.
Kwa hiyo Yesu akamwambia uniamini? Kwa nini unaangalia nyuma?
Mm.
Lakini Yesu alimuokoa akamshika mkono tena akasimama.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo yangu inakupa moyo wewe ambaye unajiona unahisi kukata tamaa, ambao umeamua kuwa na Yesu. Sasa ukishaamua kuwa na Yesu, mtazame Yesu tu, na yeye ndo atatoa kila changamoto katika maisha yako, na wewe utasimama na uwezi kuzama tena.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio maana ya nyimbo yangu.
Okay. Kuna vijana wengi ambao tumeona hata kwenye mitandao ya kijamii. Nakumbuka interview kama moja au mbili ya mwisho ambayo nilifanya na mchungaji mmoja ambaye anahudumia vijana ambao wana changamoto, wanajiuza, wadada na watu kama hao. Yeye anawahudumia sana na wengi wakajitokeza wakihitaji msaada na vitu kama hivyo kwake. Lakini wewe pia ni mtu ambaye unatoa msaada kwa watu ambao wana hizi changamoto na vitu kama hivyo. Unafikiri sasa ni wakati wa kuwa na taasisi au kuwa na chombo ambacho kinaweza kikawa kinashughulika na kusaidia watu wa namna hii?
Taasisi Mungu nadhani ameshanipa kibali.
Mm.
Nimeshapata cheti cha Aggrey Help Foundation ambacho Mungu akinisaidia niweze, nikishapata ofisi niweze kuwasaidia kiurahisi.
Mm. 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 Mm.
Watu wako wengi wana matatizo, watu wengi wanahitaji kusaidiwa, wazazi wamejitokeza wengi, wana watoto wao wadogo wamefanyiwa vitu vya kikatili,
Mm. Mm.
na watoto wao wengine wameharibika, yani wao ndo wanawafuata vijana wa kuwaomba kuwa wawafanyie, sijui unanielewa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wazazi wana maumivu. Kwa hiyo tunatafuta sehemu nzuri ambayo yenye utulivu, ambayo hatutoingiliana na watu wengine, ili unapokaa na wale watu tukae nao kwa utaratibu, ili waweze kufanyiwa counseling.
Mm.
Unajua counseling ile hatakiwi kufanyiwa tu mtoto peke yake, hadi mzazi.
Yeah.
Kuna wazazi tayari wameshakata tamaa, mzazi anatamani atakufa kwa ajili ya tabia za mtoto wake.
Mm.
Na hao ni mtu ambaye yeye sisi tutasaidia wale ambao wameamua wenyewe kutoka moyoni kwa dhati.
Mm.
Sisi tumeamua kuacha hivyo vitu, tutawasaidia.
Mm. Mm.
Na watoto ambao wamelawitiwa lakini hawana hizo tabia, lakini hawawezi kwenda kupelekwa hospitali.
Mm. Mm.
Nilimuomba mama yangu Dorothy Gwajima aweze kutusaidia kuweza kupata watu wa afya, tupate watu wa saikolojia kwa ajili ya kuwasaidia hao.
Mm. Mm.
Nadhani ameliweka katika bajeti yake na ratiba yake, hata muda ukifika atanifanyia hivyo vitu, tutaweza kuwasaidia watu na tutawafikia wengi kwa ukaribu.
Mm. Mhm. Okay. Kwa kijana ambaye bila shaka anaendelea lakini sio kitu anachokipenda. Nimeona watu wengi ambao ukisikiliza na ukizungumza nao wanakuambia sipendi kufanya hivi, lakini tayari imeshakuwa kama ni sehemu ya tabia na maisha ya kila siku. Kwa mtu ambaye anapitia hichi, nini ambacho unaweza ukamwambia, nini ambacho unaweza kumshauri au jambo gani ambalo unaweza ukazungumza naye?
Unajua hakuna kitu unachofanya ambacho hupendi.
Mm.
Kila unachokifanya ina maana unakipenda.
Mm.
Ukiona kitu ukipenda unajitahidi kukaa nacho mbali ili kikuepuke.
Mm.
Lakini kama unakifanya ina maana bado unakipenda na hujaamua kutoka.
Mm.
Ukiamua kutoka, mimi nina imani kuwa unaweza.
Mhm.
Na ndio maana pia mimi kwenye taasisi yangu nataka nifanye pia kushirikiana na viongozi wa dini wa Kikristo na wa Kiislamu, ili pia watusaidie kwenye imani.
Mm. Mm.
Wale watu wakija pale ofisini tuwe na sehemu na wao pia kwa ajili ya kuwafundisha kama darasa la Kikristo na la Waislamu, wafundishwe jinsi pia Mungu hivi vitu havipendi, jinsi Mungu pia anavyokataza hivi vitu, jinsi gani hivyo vitu vimekuwa laana katika maisha yetu.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mtu nadhani akishajifunza vile vitu inakuwa ni rahisi yeye kukaa mbali na hivyo vitu, kwa sababu kuna vijana wengi wanakuja wanaumwa tayari wameshapoteza tumaini.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukipata sehemu ambayo tunaweza kuwapeleka hospitali ambazo tutakuwa na utaratibu mzuri wa wale kusaidiwa, nadhani kuna vijana wengi watabadilika na watakaa kwenye mstari tu ulionyoka.
Mm. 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 Mhm.
Yes, tutapata, yani kuna kipindi itafika tutapata taifa zuri tu lenye vijana wachapakazi, lenye vijana wanaojituma, wanaojua thamani yao.
Mm. Mm.
Na ningeomba pia hata mashuleni vile vipindi vya dini vingerudishwa tena kwa kasi kubwa sana.
Mm. Mm.
Zamani tulikuwa tuna vile vipindi vya dini kila Ijumaa.
Yeah.
Sidhani kama sasa hivi bado vipo. Yaani vingerudishwa tena kwa kasi kubwa sana.
Mm. Mm.
Ingekuwa tunafanya hata angalau maconcert yale ya dini ya mashuleni, angalau hata kwa mwaka mara mbili kila shule au mara moja.
Mm. Mm.
Yaani watoto wanakuwa, yani wanakuwa karibu na uwepo pia wa Mungu, wanajifunza kuwa Mungu hivi vitu havipendi, tukae navyo mbali.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Kuna baadhi ya watu ambao ukikutana nao wanakuambia malezi, mimi nimelelewa vizuri nyumbani, mambo yalikuwa vizuri, lakini nilipofika tu hatua ya kuondoka nyumbani kwenda kujitegemea, marafiki niliokutana nao kule ndio changamoto ilipoanzia. Unafikiri pia marafiki wanaweza kuwa sababu ya mtu tabia yake kubadilika na kuwa kitu cha tofauti?
Ukiamua kuwaendekeza na kufuata tabia zao utakuwa hivyo.
Mm.
Lakini kuna watu wana marafiki wabaya, lakini wao bado wamebaki kwenye tabia zao nzuri, na wao wanajitahidi kubadilisha wale marafiki zao.
Mm.
Nadhani kila kitu ni tabia ya wewe kuipenda ile tabia zao.
Mm.
Lakini kama hutaki kuwa na tabia za wale watu, ina maana wewe utakuwa una rafiki zako wanakunywa pombe.
Mm. Wapo.
Wapo. Kwa nini wewe uwafatishi wale?
Mhm.
Kwa sababu kuna mazingira umejiwekea.
Yes.
Kama utakuwa na utaratibu wako kila siku asubuhi naamka naenda kazini, huwezi ukalewa mpaka saa 8 za usiku.
Mm.
Huwezi ukalewa mpaka saa 9 alfajiri.
Yeah.
Lazima utarudi zako nyumbani mapema. Huwezi kuwa kwanza na marafiki yao.
Mm.
Huwezi kuwa na marafiki yao. Mimi nimetoka zangu kanisani, nimetoka kanisani nimeenda zangu kazini au nimeenda dukani kwangu. Nimetoka dukani nimerudi zangu nyumbani kwangu, ibada yangu ya jioni nyumbani nimemaliza, nimelala. Nani anakufuata nyumbani kwako tena ukanywe pombe?
Mm.
Ni vitu ambavyo wewe mwenyewe umeamua kuviweka karibu.
Mm.
Kwa hiyo punguza vile vitu ili usiwe na tabia kama za wale, wapunguze.
Mm. Mm. Okay.
Mnaweza mkaongea tu kwenye simu, halo, habari inatosha.
Mm.
Yaani hiyo inatosha. So lazima muambatane kila sehemu.
Mm.
Ile kuambatana ndio wewe sasa ile tabia una nani? Leo utakunywa moja, kesho utakunywa ya pili, ya tatu. Ya nne watakutafutia na mtu hapo.
Mm.
Sasa ushalewa saizi, ondoka na mtu. Kwa hiyo ndo ile tabia inavyojijenga.
Umewahi kuandika kwamba kila mtu unavyomuona ni kutokana na malezi yake alivyo. Ni kweli? Kwamba mimi ninavyomuona mtu fulani ni kwa sababu ya alivyolelewa, au inawezekana kuna namna imetokea akabadilika ukubwani?
Sasa ndo hapo sasa inavyotokea.
Mm.
Ukishabadilika ukubwani, mimi kama hivyo nilivyokuambia, mimi kwetu tulikuwa tumelelewa mazingira ya dini. Mimi babangu mkali.
Mm.
Yaani udogo ule babangu alikuwa mkali, yani ukishaambiwa baba anakuja, yani lazima utachanganyikiwa.
Mm.
Kwa hiyo tulilelewa, yani mazingira tulilelewa mazingira mazuri. Nilivyotoka hapo nikaenda kuambatana na watu wengine. Ndo nikajifunza sasa mambo ya kunywa pombe, mambo ya kufanya nini.
Mm. Mm.
Yani tabia zikachepuka chepuka huko zote.
Yeah.
Lakini ilivyofika mwisho nikaona sasa hapa namhitaji Yesu.
Mm.
Hapa nahitaji sasa kupumzika, nimechoka.
Mm. Mm.
Nilikumbuka kuwa nilifundishwa kusali, natakiwa kusali. Nikasali toba, nikasali rehema, lakini baada ya hapo nilikuwaje? Yesu alinikomboa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hata wewe mtoto wako ukimfundisha leo hii akatoka pale kwako na maadili mazuri tu, akaenda kujitegemea, akabadilika, wewe mlilie tu Mungu. Mwambie Mungu, hebu nirudishie kijana wangu.
Mm. Mm.
Nirudishie kijana wangu yule ambaye namjua mimi, ambaye ulinipa. Katika vilio vyako unavolia na Mungu wako, kuna siku tu yule kijana wako atarudi.
Mm.
Atarudi yule ambao wewe ulikuwa unamtaka, na wewe mwenyewe utajivunia kuwa na kijana wako.
Mhm. Kwenye foundation yako unapanga labda mtakuwa mna safari za mashuleni kwa ajili ya kuwasaidia wao wanafunzi?
Sana. Sana.
Mm.
Sana hicho kitakuwa kikubwa, yani katika kitu ambacho kitakuwa kikubwa ni kupita mashuleni, vijijini.
Mm.
Kuna watoto wengine wasomi wako tu wametelekezwa majumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutapita mikoani, mikoani, vijijini, yani tutagusa kila sehemu. Namuomba tu Mungu afungue hiyo riziki, afungue hiyo njia, tuweze kusaidia hao vijana.
Mm. Kwa kweli na mimi nakuombea pia, ni jambo kubwa sana na ni moja kati ya jambo ambalo kama taifa linahitaji kwa sasa.
Amen.
Nikushukuru sana kwa kuja, nikushukuru kwa muda wako. Najua kuna vitu vingi ambavyo unaweza pia kuzungumza na wazazi kuhusiana na masuala ya malezi na namna ya kuangalia watoto wao.
Ndio, ndio.
Hivi unafikiri hii elimu inatakiwa pia inatolewa makanisani?
Makanisani wanatoa elimu za malezi, sijui kwa makanisa mengine.
Mm. Mm.
Sisi makanisa yetu ya Kisabato kuna masomo ya kaya na familia.
Mm. Mm, mm.
Tunafundishwa kabisa, kuna viongozi kabisa wa kaya na familia kanisani.
Mm.
Wanafundisha jinsi ya Na watoto, wanafundisha mambo ya ndoa, wanafundisha jinsi ya familia. Yani tuna migawanyiko kabisa. Ibada ile Jumamosi mchana tuna migawanyiko kabisa. Vijana miaka fulani mpaka fulani mtakaa pale na mwalimu wenu fulani, vijana miaka fulani mpaka fulani mtakaa pale na mchungaji fulani, wazazi wenye ndoa, tena ndoa zinagawanyishwa, ndoa changa na ndoa kongwe.
Mm. Mm. Mm.
Yani tuna vipindi kama hivyo kanisani kwetu.
Mm. Wow. Nzuri sana hiyo.
Sana
Yeah, I think pia kanisa na wengine wanaweza kujifunza na kuadapt pia hii ikawa
kabisa. Yani vijana ambao hawajaoa tuna darasa letu, tunafundishwa ukiwa hamtakiwi kufanya mapenzi kabla ya ndoa, mnapelekana kwanza kwa mchungaji, mnapelekana nyumbani, mnajuana.
mm. Mm.
Yani mnakuwa na mchungaji wenu anawatrain kila kitu mpaka mnafikia hatua ya kuoana.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Nzuri sana hii. Naamini kuna vitu vingi ambavyo umejifunza, umevijua, umevifahamu, lakini pia unaweza ukamfollow yeye mwenyewe Aggrey kupata kuweza kuendelea kujifunza vitu vingi kwenye page yake pale. Most of questions ambazo nimeuliza hapa, maswali mengi ambayo nimeuliza ni baadhi ya vitu ambavyo nimewahi kusikia akivizungumzia na nikatamani kuvijua kwa undani zaidi na kuvisikia kwa undani zaidi akivizungumzia yeye mwenyewe kwamba ni nini ambacho anasema kuhusiana na vile ambavyo anaviongelea. Labda tukiwa tunamalizia Aggrey, una kitu gani cha kumwambia mzazi, mlezi, una kitu gani cha kumwambia kijana wa sasa hivi na kwa ujumla, alafu tukiwa tunamaliza na ukitukaribisha kwenye YouTube kutazama tena wimbo wako.
Okay. Mzazi, ningependa kukushauri kitu kimoja.
Mm.
Mzazi, jitahidi kukaa na mtoto wako karibu, mpe nafasi ya kujieleza, mpe nafasi ya kukwambia matatizo yake, na wewe uwe na nafasi ya kumsikiliza na kumjibu. Zaidi zaidi, hekima na busara vitumike sana katika maongezi ya kwako wewe na mtoto wako.
Mm.
Hiyo kwa mzazi.
Mm.
Kijana, vijana tusisubiri mpaka tupate matatizo ndo tumtafute Mungu.
Mm.
Tumtafute Mungu kipindi hiki ambapo tuna nguvu, tuna afya. Yesu anatuhitaji. Tunahitajika jamani kwa ajili ya taifa pia la kesho.
Mm.
Kwanza taifa hili ni la kwetu sisi vijana. Sisi tunahitajika.
Mm.
Kuna sehemu nyingi zinahitaji vijana, lakini sisi vijana ndio tumejiweka nyuma kabisa na vitu vya kimaendeleo. Maendeleo, serikali inahitaji vijana, sisi ndo tuko nyuma. Tujipendekeze, tujiweke huko. Yaani wewe usiogope kumwambia mtu mimi nataka sehemu fulani.
Mm.
Wewe jipeleke, utapata kama una nia ya kupata. Kwa hiyo vijana tujitume, tumweke Mungu karibu. Kila tunapopata changamoto tumkumbuke Mungu.
Asante sana Aggrey. Tukumbushe wimbo wako na namna ambavyo tunaweza tukaupata.
Okay, nyimbo yangu inapatikana katika platform zote za music.
Mm.
Hata YouTube ukiandika tu Usizame unaipata pale kwa jina la Philemon Aggrey.
Mm.
Kwa hiyo inapatikana pale. Karibuni sana mkabarikiwe na nyimbo yangu.
Amen. Asante sana. Nafurahiaga pia nikiona ibada mbalimbali ukiwa unaimba na kufurahi pamoja na watu wengine. Asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa wale ambao ulikuwa pamoja nasi ukitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naamini weekend yako imekuwa njema, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo umejifunza na umevipata. Na wewe kama ni mzazi, ni mlezi au unatarajia kuwa mama wa baadaye au ni kijana, naamini kuna vitu ambavyo pia vingi umejifunza na kuvipata. Tukutane tena next week. Mimi naitwa Favi.